Ngapi? Ewa. Inshallah, nia ni kitu muhimu sana. Mungu aweza kukulipa na wewe.
Hata wahana mjania au mjabara
Naam.
Swali langu bwana kuhusiana na
Bismillah.
mwanamke
Mwanamke hako, lakini hapa
kwamba
ehe,
ule wakati wao wa hedhi, kuna wengine kama zamani labda alikuwa hedhi zake ni siku 4 siku 3, lakini sasa huenda mpaka kama siku 14. Sasa kisheria ni kwamba anaweza akajizuia, akazuia ile damu isitoke, akatawadha, akaswali,
kuzuia vipi?
kama labda atoka kidogo kidogo tu, si zile siku zimezidi, sasa aizuie.
Wewe eleza kuzidi na kutozidi, nitakwambia mimi zimezidi, hazijazidi hapo 14 hazijazidi.
Sawa.
Ehe.
Sasa mimi niko nauliza kama kuna sheria ambayo kumeweza mruhusu yeye akazuia akaswali.
Kuzuia sasa, wewe hujanifahamisha kuzuia, yani kutumia tembe isitoke.
دم الفاس دم فاس.
Kuna
La, huu hewa.
mimi kuzuia kwangu nasema, wajua siku hizi kuna kama OB, kuna vitu wanatia kuzuia isitoke nje. Sasa ile siku zake ilikuwa ni 3, lakini kwa vile imezidi mpaka siku 14, sasa hii si ya kawaida.
Sawa. Hapo subiri jibu.
Sasa mimi nazuia nitawadhe niswali.
Haya, subiri ujibu.
Sasa mimi bado swali langu haliko hapo. Mimi nilikuwa naelezea, ndio nasema kama yeye ikiwa hii inawezekana kujibu hivyo, je, na huyu mume naye anaweza
Ehe. Akamwingilia.
akamwingilia?
Basi ndio hapo basi, wewe waogopa nawe. Yaani we kumbe umeombea Mungu afanye hayo. Haya, bismillah. Suala hapa liloulizwa ni mwanamke hupata, alikuwa ada yake hupata siku 3 au 4. Sikizeni uzuri hapa, manake hawa wanawake hututeza sisi sana shere. Mwanamke ikiwa umemuudhi atakwambia niko kwenye siku zangu, kila siku niko kwenye siku zangu. Siku nyingine utabidi umwambie nipe na mimi pia nzangu hizo siku, maana unaona umekuwa zake tu. Wajua hedhi ni damu ambayo kwamba humtoka mwanamke kwenye mwisho wa uzao. Ule uzao kawaida hukaa namna, ni mfuko, uzao ni mfuko, na kawaida ule mfuko juu ndo kuna uwazi. Wakati ukiwa wataka kumimina hedhi hugeuka, kama wakati ukitaka kuzaa hugeuka, ndo ule mtoto akapata kutoka. Si huku ndo tini kwa mwanamke, ule uzao kawaida huwekelea juu. Sasa siku za hedhi, siku za kawaida ule uzao huangalia juu. Siku za hedhi ule uzao huanza kuzunguka, ndo pale tumbo likawa, utamsikia mwanamke, tumbo siku zangu zaja. Hajui kwamba zile siku zangu zaja ni ule uzao uko kwenye nini, system ya kufanya nini, kuzunguka, rotation ile. Na ndio sasa mwanamke akili haimo, ndo akaambiwa usiswali. Si maana kwa hatutaki uswali, hatutaki usome Qur'ani. Qur'ani yataka mtu mwenye akili timamu, akili sawa sawa. Wewe akili haimo, wayuwayu. Sasa tumbo na kila ule uzao ukiwa strong, ndo mwanamke huzidi kuumwa na tumbo, kwa sababu kuzunguka kwake ni kama lile dishi, kila likiwa kubwa ile jeki hupata tabu, au sio? Lakini ikiwa jeki kubwa dishi dogo, mara moja una wanawake wengine mijanaike, lakini uzao wake hauwezi kubeba pata. Kuna wengine wana uzao baba waweza kubeba watoto mpaka 8. Umefahamu? Yaani ana uzao wa kisawasawa, ushindwe wewe tu mwanamume kuujaza ule uzao. Sasa ile damu hutoka kwa mujibu wa nguvu, energy alionayo mwanamke. Energy si unene, ni energy. Waweza kuliona janaike nene, likipimwa hata mai halina hata damu. Umefahamu? Kuna na watu ukiwaona wembamba. Mimi juzi nimeenda hospitali hapa, kuna mtu alikuwa na damu ataka fasila moja, mimi naye, yani ni grupu moja. Ule daktari ananiambia, wewe atakusaidia wewe, kamwambia wewe pima hapa, angalia ngoma. Wewe usidharau ukaona mili namna hiyo. Naweza kwenda mimi na wewe nikakusaidia hapa. Na kweli akanambia unazo 2 extra.
Baada ya hiyo moja kutolewa, yani nina 13 na pointi 9 sijui, yani karibia 14. Umeona hapa mahala sasa, ule mwanamke kila nguvu ikiwa ndio utasikia ana siku 3, 4, 5, ile ni alama ya nguvu ya ule mwanamke. Ukisikia siku moja jua ule mwanamke dhaifu, ingawa sisi kwetu raha ukapata mwanamke hedhi yake siku moja tu katika mwezi, raha. Si kama upate mwanamke kama hayo siku 14, wewe nyu huangaliana tu bado bado umekuulizia checkpoint ya mwisho, roadblock ya mwisho wapi? Siku 14 ni nyingi bwana, unaweza kusahau wewe. Sasa wajua wanawake hupata tabu, hichi kitu watoka wao, lakini wao hawakiangalii hichi kitu chatoka namna gani, wakati gani, kwa ndia gani, vipi yani. Mwanzo wa mwezi, yani mwanzo wa wiki, kati ya wiki, mwisho wa wiki, mwanzo wa mwezi, kati ya mwezi, mwisho wa mwezi. Siku ngapi chaja? Mara ya kwanza ilipokuja ilikuja kwa muda wa siku ngapi? Siku 3. Ilikuja kwa sifa gani? Nyeusi ndio strong. Ukisikia strong ni damu kuwa nyeusi. Ikiwa si strong huwa nyekundu. Nyekundu lao mwanamke siku 3 damu nyeusi, kisha siku 2 damu nyekundu. Zile 3 ni hedhi, hizi 2 si hedhi. Upo? Kwambia sasa hivi mbadilika badilika, mwambie hiyo haimo. Sisi tunataka ile wewe kwako strong. Maanake kuna wanawake strong yao ni nyekundu, hawana damu nyeusi wao. Hiyo damu nyeusi ni alama kwa afia huyo. Ukiona damu nyeusi jua jamaa mashallah afia. Ukiona damu nyekundu anayo afia. Kuna wengine sasa huja ikawa baada ya nyekundu ikawa sufra, ina kama rangi ya manjano pinki pinki hivi, manjano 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 hivi huwa. Sasa ikiwa mathalan siku 3 nyeusi, siku 3 nyekundu, siku 3 manjano manjano, kisha yaja rangi ya jivu jivu hivi, hizi 3 tu za kwanza ndio hedhi, zibakio zote ni istihadha. Ni wewe uweze kukoroga four wheel. Ukiona four wheel utakoroga tope, kiwa huna four wheel makosa kwako. Tupo namaanisha hivi, hizi siku 3 hafai kuswali, hafai kufunga, hafai kulala na mume. Sio kulala na mume kwamba hafai kulala kitanda kimoja, a mwafaa kulala kitanda kimoja hizi siku 3, hata yeye awe juu akulalie wewe au wewe umlalie wewe, khiari yenu, lakini kumuingilia tu ndo haifai. Wajua mwanamke akiwa kwenye hedhi ni kuingilia tu ile sehemu basi, lakini sehemu nyingine barabara ikiharibika kwenda kwa ndege yafaa, au sio? Au sio? Hutopenda kwenye matope huko ndo ukashikwa na gari ukalalamika. Ungepanda ndege hapo Skyward, sijui yaitwa sky nini hiyo, hapo kwa zako amu makini. Kwa hiyo kuna watu wengine wao wanawake wakiwa kwenye hedhi makosa wako kwao au kwa wale wanawake. Manake kuna wanawake ukiingia nyumbani utajua siku zake hizi. Manake law ittala'ta alayhi lawallaita minhu firaran wala mulita minhu ru'ba, nyewe utafikiri shetani alfajiri mekaa rafu rafu nini kwa kwenye hedhi. Haitakiwi, atakiwa kwenye hedhi ni pati fulani ndio iko kwenye hedhi, pati nyingine jiweke smart smart, hata mume asahau kama yuko kwenye hedhi. Kisha Mtume alisema isna'u kulla shay'in illa nikah, fanya utakalo, fanya ile ndio uijuao ya romance, fanya na mke wako, ila kumwingilia tu ndo haifai. Makosa makosa mwanamke siku za hedhi amkimbie mume, makosa. Nitakuja
Akikidhi haja yake na wewe haja yako
nitakuja nimalizie huyu sasa. Mwanamke amepata siku 3 kama alivyosema yeye, lakini mara imebadilika imekuwa yaja 14 days. Je, tutahukumu kwamba hedhi yake ni siku 14? Mwanzo lazima tuziangalie zile damu zote zafanana. Tupo hapa, mwanamke yoyote damu ikibadilika system asibadilishe siku akasema sasa mimi siku zangu siku hizi siku 8. Ulijuaje kama ni siku 8? Yaja siku 8. Yeye yaja kwa mtindo Mmoja, yaja kwa design moja. Je, ni kweli kwamba damu yote ni nyeusi au damu yote ni nyekundu au damu yote ni... Lakini zikiwa zaja tofauti tofauti, hukumu yake ni tofauti tofauti. Upo? Sasa suala lake ni kwamba ikiwa kuna kitu huweka ikazuilia ile damu isitoke, je, ile damu haitoki kwenye uzao au haitoki nje ya tupu? Hassan, tusaidie hapo.
Yatoka kwenye uzao.
Yatoka kwenye uzao. Haufai bado, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wa'tazilu nisaa fil mahidhi hatta yathurna fa idha tataharna, wakishakutahirisha, hajatahirika hoyo, yani mpaka atahirike yeye mwanzo, awe hatoki tena. Baada ya kuwa hatoki, lazima ende akaoge. Ni makosa mke wako, yani wewe mathalan yeo ukienda nyumbani mke wako akwambia alhamdulillah, leo nitaosha nyele. Sisi wanawake wetu sema kuosha nyele, leo nitaosha nyele. Mwambie basi si utaosha baadaye, mwanzo ete tufungue mwadhini tu. Fungua mwadhini, lakini si kule kule mpaka aoge. Fungua mwadhini juu juu tu, kule mpaka aoge. Useme watu utaoga 2 in 1, haifai, ni haramu, makosa. Sema akushakauka damu, si kukauka. Fa idha tataharna, wakishaoga. Na kuna wanawake usema nikiosha nyee nitarudishwa tena kuosha nyee na mume wangu, afadhali nioshe asubuhi. Makosa. Osha nyee kisha asubuhi osha tena. Kwanza mjue yafaa kufungua mwadhini na mkeo. Waweza kumwambia leo sitaki tende, sitaki chochote, wewe nenda zako chooni kabisa, uketi kioni unipakie lipstick, yeye mwadhini mimi na wewe. Yafaa. Ibn Umar ameifanya, mtoto wa Sayyidina Umar bin al-Khattab alisikia Mtume swalla sallam akasema ni muhimu kufungua mwadhini na kitu halali. Akamwambia mke wake, hakuna halali kama wewe, wewe ndio halali 100%. Na kweli kufungua mwadhini sio futari. Fungua mwadhini na wewe ikiwa waweza, usiende kufungua mwadhini ukabaki hapo hapo kuinuka huwezi, kawapiga yowe jirani. Kwa hiyo nafikiri umefahamu hapo. Naam, ulikuwa ongezea nini?
Nasema
Ehe.